KTN News.
Na mtaala wa CBC umechangia pakubwa kwa wanafunzi kuelewa masuala muhimu ambayo yanaendelea kote nchini. Kauli hii ilikuwa ama iliwekwa bayana kwenye hafla ya uchaguzi wa viranja wa shule ambayo ilifanyika katika shule ya misingi ya Beacon of Hope iliyoko kaunti ya Kajiado. Walimu wa shule hiyo pia walitumia fursa hiyo kupongeza kampuni ya The Standard Group kwa mchango wake mkubwa kupitia kwa mpango wa gazeti la The Standard, haswa katika kitengo maalum cha NIE kwa juhudi zake za kuangazia masuala ambayo yanaibuka kila kunapokucha. Itakumbukwa kwamba shule ya Beacon ni miongoni mwa shule zilizojisajili na shirika la The Standard Group kwenye mpango huo wa elimu magazetini. Hafla hiyo ya uchaguzi ilihudhuriwa na walimu na wawakilishi kutoka tume ya uchaguzi ya IEBC.
Sasa mnaona venye kura zinaonyeshana.
One of the areas that we're looking at CBC being the core competency, that is citizenship. Under citizenship, we have a role as a school to ensure that we have trained our learners to be good citizens even in the near future.
Kutokana na lile gazeti la Standard, wanafunzi ambao wanaweza kusoma, wanaonelea jinsi ambavyo viongozi wa nchi yetu wanavyotekeleza mambo yao. Lile gazeti limechangia pakubwa kwa kuwaonyesha wanafunzi wetu ni jinsi gani nzuri kabisa ya kuwasilisha masuala yao, ni jinsi gani wanavyoweza kukua kama viongozi kutoka hapa mahali walipo.
Tumekuja kusimamia uchaguzi wa wanafunzi kwa sababu tunajua tukianza mapema na wanafunzi we will nurture democracy so that wakiwa watu wamepata vitambulisho watakuwa wanaweza piga kura kwa amani, kwa sababu watakuwa wamejua umuhimu wa kupiga kura wakiwa wadogo.
I was vying for the class secretary and the election was pretty good. And I hope I win. And also the people who lose, I hope they don't get sad.
This election was very enjoyable and I learned so much from it. And I think maybe in the future, when I grow up, I'll be able to understand how elections work.
Na hongera sana kwa wadogo hao ambao wana matumaini makubwa ya kuwa viongozi wa siku za halafu. Washikadau katika sekta